Kitendo cha dakika 10 hivi mwamba huyu kuisafisha kwa moyo mmoja picha ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akitumia shati lake wakati wa ziara ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida Jessica Kishoa, kitendo ambacho sasa kimeanza kumlipa mema. Ama hakika wema hauozi. Zawadi za hapa na pale na heshima anayoipata sasa mwamba huyu, kimtaa tunaweza kusema mwamba sasa amejipata yeye na mkewe. Alhamdulillah, mambo yao yapo super sasa. Nini kilimfanya kufikiria jambo hilo? Hapa anatusimulia baada ya kupata zawadi ya nguo yeye na mkewe kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Mkalama Moses Machali pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Mkalama Sofia Mesos.
Kwa kutambulisha, mimi naitwa Bwana Athumani Musa Shamkuli, mwenyeji wa kijiji cha Mwangeza, kata ya Mwangeza. Nashukuru siku ya tarehe 6 mwezi huu wa 7 alikuja mgeni wetu rasmi kutoka wilayani, nani sijui nafikiri mbunge wa viti vya maalumu wa Chadema.
Mbunge wa viti maalum tena wa Chadema, tena wa Chadema, wa Chadema.
Unaona? Kitendo nilichokipata, furaha niliyoipata kuiona picha ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ikiwa imechafuka vumbi, nilivua shati langu nikaanza kuifuta picha ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM safi! Kweli ninakipenda chama changu. Nimefurahia kupata hii zawadi kutoka kwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Namtakia maisha mema, Mungu ambariki na amzidishie mengi na heri duniani. Asanteni.
Mkuu wa wilaya ya Mkalama Moses Machali anasema kitendo alichokifanya Athmani Musa ni uzalendo mkubwa, kwani Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni alama ya umoja katika taifa la Tanzania, akisisitiza kuwa amewaleta pamoja watu na itikadi zao.
Wewe umeonyesha ni mzalendo, wewe umeonyesha ni mzalendo, unamheshimu rais. Rais ni alama ya umoja katika taifa letu, na rais mwenyewe muungwana, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mtu mwenye upendo, mtu mwenye heshima. Hata hawa wapinzani ambao wamekuwa wakimtukana, amekuwa anawapa nafasi ya hata kuweza kufanya mikutano. Kule nyuma walikuwa wanapata shida, ila wanamtukana, hawana heshima hawa watu. Wewe bwana, ulitumia nguo yako, niliona unafuta picha ya rais. Ile nguo yako imebidi mimi tukutafutie tisheti yenye picha ya rais. Naomba nikukabidhi tisheti kwa alama ya upendo. Njoo ushike hapa, nina picha ya rais.